Mheshimiwa Rais wetu ametupa kazi tatu kwenye sekta za uzalishaji. Kwanza amesema tu modernize, tufanye mambo kwa upya. Lakini hiyo kufanya mambo kwa upya, hayo mambo yaelekee kwenye uzalishaji mkubwa zaidi, mass production. Halafu tukishazalisha bidhaa nyingi zaidi tuuze, commercialization. Mambo matatu. TAMPA ni wasindikaji, lakini mna chama kingine mnachokiita TAMPRODA, wale ni wazalishaji. Halafu mna bodi ya maziwa. Sisi wote watatu kazi yetu ni kujenga mazingira ya uendelevu wa tasnia hii ya maziwa. Kitakwimu, asilimia 97 ya maziwa yanayopatikana nchini kwetu haikusanywi, haina mahali inajulikana iko, lakini ipo. Sasa ni kazi kwenu, hebu tengenezeni uhitaji wa maziwa hapa nchini. Inawezekana ni tatizo mojawapo kwamba uhitaji wa maziwa hapa ndani labda sio mkubwa. Tuseme maziwa hayapo kwa wiki moja, kuna watu wataandamana. Tutathmini kwa pamoja. Kuna watu wataandamana hapa nchini kwamba maziwa hayapo. Tukisema nyama haipo kabisa kwa wiki nzima, kuna watu wataandamana Ehe.
Wataandamana. Wengi. Hatari kabisa.
Sasa kuna kazi ambayo nadhani tunahitaji kuifanya sisi wote, ku create demand ya maziwa hapa ndani. Tutengeneze uhitaji wa maziwa kwa Watanzania.